Kwa nini kila mahusiano yako hayadumu? Umedate na wa kwanza mmeachana, umedate na wa pili mmeachana, umekuwa na watatu mmeachana, umekuwa na wanne mmeachana, umekuwa na watano mmeachana. Yaani utaratibu wa maisha yako ndio uko hivyo. Na hata huyu uliokuwa naye sasa hizi unasubiria muda tu, wakati upi mtaachana tena. Sasa ni lazima ufike wakati ukae chini na utafakari. Je, kweli hao wote unaoachana nao ndio wenye matatizo ila wewe uko sawa tu? Hapana. Ni lazima utafakari kwa nini kila mahusiano yako hayadumu. Na kutokana na changamoto hiyo imenipelekea mimi kufanya utafiti na kuja na ufumbuzi. Kuna mambo matano nimeyagundua ambayo ndiyo sababu kubwa inawafanya watu kukosa kudumu katika mahusiano na kubadili badili wanaume ama wanawake kila kukicha. Karibu sana uweze kuyafahamu hayo mambo matano ambayo yanasababisha wewe leo hii ushindwe kudumu kwenye kila mahusiano unayoyaanzisha. Naitwa Mombeki Crispin, mimi ni mwalimu na ni mshauri wa mahusiano. Karibu sana Mbeki TV. Jambo la kwanza linalosababisha watu kushindwa kudumu katika mahusiano yao ni vipaumbele. Leo nataka uchukue muda kuweza kutafakari vipaumbele vyako ni vipi pale unapofikia muda wa wewe kumkubali mwenzako ama kutafuta mwenzako wa kuwa naye. Huenda aina ya watu ama aina ya vipaumbele vyako inaweza ikawa ni kundi la wanaume ambalo kikawaida sio wanaume waliotulia ama sio wanawake waliotulia. Sasa tafakari leo vipaumbele vyako, wale watu unaotazamia ambao ndio mnasema type yangu. Ah, yule sio type yangu, mimi type yangu ni mtu fulani hivi, mrefu kidogo, mweusi kidogo. Anza kuifikiri hiyo type yako na uanze kuifanyia research. Hiyo type yako ni ya watu wa aina gani? Tabia za watu wa type yako ni tabia za aina gani? Zipo type za watu ambazo kikawaida tu unafahamu kutokana na mazingira yao, kutokana na kazi zao, kutokana na makuzi yao, haziwezi kuwa type za wanaume waliotulia ama haziwezi kuwa type za wanawake waliotulia. Kwa hiyo anza kutazama type zako, vipaumbele vyako ni wanaume wa namna gani, na ukigundua utaweza kuelewa hapa, kwa kumbe hizi type ninazozitafuta mimi ni type za watu ambao hawajatulia. Moja kwa moja utagundua. Sasa nini ufanye ukishagundua kwamba tatizo lako wewe lipo katika vipaumbele vyako? Unachotakiwa kufanya ni kubadili vipaumbele vyako. Wapo wanawake ambao wanakupenda sana wewe, lakini kutokana na kwamba wao sio type yako ama sio vipaumbele, hawana vile vipaumbele vyako, unawadhihaki na kuona hawakufai. Wapo wanaume pengine leo wanakupenda sana, wako tayari kukupa kila unachokitaka, wapo tayari kuwa vile wewe unavyotaka, lakini kutokana sio type yako, hawana vile vipaumbele unavyovitazama, unawadhihaki. Sasa kuanzia leo nataka uanze kubadili namna unavyotazamia ama uanze kubadili vipaumbele vyako vya kuchagua mwenza wako sahihi, na kuanza kuwa neutral na kuanza kutafuta vipaumbele vingine katika kuchagua mtu wa kuwa naye katika mahusiano. Hilo lilikuwa ni tatizo la kwanza ama jambo la kwanza linalosababisha watu kukosa kudumu katika mahusiano yao ni vipaumbele. Sasa badili vipaumbele vyako. Jambo la pili linalofanya watu washindwe kudumu katika mahusiano yao ni athari za mahusiano yaliyopita. Sasa athari za mahusiano yaliyopita, zipo athari za namna nyingi. Mojawapo ya kitabia, tabia ya maisha mliokuwa mnaishi na mwenzako. Pengine umetoka kudate na mtu ambaye mlevi sana, mtu wa bata sana, labda mtu wa starehe sana, mtu wa kupenda kupiga. Yaani kuna tabia fulani mmejizoesha katika yale mahusiano uliotoka, ambayo ukija kwenye mahusiano mapya unakutana na tabia tofauti, unakutana na mtu tofauti. Ile inakufanya ujisikie upo comfortable ama ikusikie kudai kitu kwa huyu mtu. Mpaka mtu mwingine anaweza akasema, huyu mwanamke ni wa aina gani? Wewe uko normal, lakini mwenzako anaanza kukushangaa. Unaomba vitu ambavyo mwenzako sio tabia yake, sio maisha yake. Mwenzako anaanza kuona okay, huyu mwanamke nadhani hatuendani. Na wewe unaanza kuona huyu mwanaume nadhani hatuendani. Kwa hiyo kwa kawaida kuna ujumbe wa body language ama wa mawasiliano yenu hayatakuwa mazuri kwa sababu mpo tofauti. Mwanaume uliotoka kuachana naye alikuwa anapenda sana sometimes mna sex kwenye simu. Kuna wanawake wana sex na wenzao kwa message tu. Leo upo na mwanaume ambaye hapendi hata kutext. Hata ukimwambia mume wangu nimekumisi, nina nyege, ninataka hiki na unashangaa na kujibu, mbona unaongea mambo makali sana hayo? Hebu usitume message ya namna hiyo. Anakuzuia hata kutuma hiyo message. Umetoka umelewa, mimi sipendi mwanamke anayekunywa pombe. Kwa lazima uangalie athari zinaweza zikawa chanya na asi. Sasa Tabia iliyotoka kule unataka kuihamisha kwa huyu. Lakini pia inaweza ikawa athari ya majeraha. Umetoka kuumizwa. Mwanaume uliokuwa naye alikutenda sana, alikufanyia mambo mabaya sana. Sasa unaingia katika mahusiano na kukosa kuwaamini wanaume. Mnajua ule usemi wenu mnaosemaga wanaume wote ni mbwa, si ndio? Sasa unaweza ukatoka na mentality hiyo ya kuona wanaume wote ni mbwa. Kwa ukawa na mwanaume mwaminifu sana, lakini ukaanza kumlinganisha na yule aliyopita. Ah, mwanaume ndio wako hivi hivi yani. Kwa sababu yule mwanzo alivyokuwa apokei simu, unakuja unamfumania kwenye message alikuwa kalala na mwanamke, na huyu naye asipopokea simu unadhani yale yale. Sio, unaelewa? Huyu asipokutafuta asubuhi mpaka jioni unadhani yale yale. Kwa hiyo yale majeraha unayabeba unayarudisha huko. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unagombana na huyu wa sasa katika ugomvi wa kawaida, lakini unaleta matukio yale yalokuumiza. Yaani nyinyi wanaume ndo mlivyo, nilijua tu. Unayatoa maneno mengi ambayo kimsingi ama kiuhalisia hayahusiani na ugomvi wako huu wa sasa, ila kwa sababu una maumivu yaliyopita unaendelea kuyatoa kwa huyu mtu uliokuwa naye sasa. Lakini pia athari za mahusiano yaliyopita zinaweza pia zikawa zinaendelea katika matarajio. Umetoka kuumizwa, kwa unatarajia huyu uliyempata sasa awe mwanaume bora, awe mwanaume mwenye kutuliza maumivu, awe mwanaume mwenye kukupona hayo majeraha uliyotoka nayo kule. Ushanifahamu? Lakini ukidate, ukiingia katika mahusiano mapya, unamkuta huyu mtu hajui nini unapenda, hajui wewe ni mtu aina gani, hajui afanye nini ufurahi. Bado anaendelea kujifunza kupitia kukujua. Sasa wewe unataka matokeo ya haraka, unataka umsahau ex wako kwa haraka, unataka ujisikie upo peponi kwa haraka, unataka mwenzako atumie nguvu kubwa kukufanya ujisikie furaha kwa haraka. Sasa unakuwa very tense, kuwa unaanza kutazama vitu vidogo vidogo, yani kwamba mbona nimetoka huko yule ex wangu simsahau. Yani uliingia katika mahusiano mapya kwa ajili ya kumsahau ex wako, kitu ambacho kinaenda kuharibu mahusiano yako, ama kitakufanya umuone ule ukuponee sasa hatoshi. Kumbe ilibidi umpe muda, akujue vizuri, ajue namna gani anaweza akaishi na wewe, aanze kufanya vitu vitakavyokufurahisha. Sasa kutokana umekuja na matarajio makubwa, mwenzako anashindwa kuyatekeleza kwa sababu muda uliompa ni mchache. Huyu uliotoka kuachana naye mmeishi miaka 10, miaka 3, miaka 20, kesha kujua, keshafanya vitu ambavyo vimekuathiri katika namna ya unamkumbuka sana. Hivyo vitu hawezi kuvifanya huyu wakati ndo kwanza mna miezi miwili, miezi mitatu, hajajua vingi kuhusu wewe na wewe hujajua vingi kuhusu yeye. Lazima usije na matarajio makubwa, uje katika namna ya kukubali kuanza upya. Ndio maana nawashauri watu wengi, unapotoka katika mahusiano ama mahusiano yako yanapovunjika, jipe muda kuponya majeraha yako. Usiingie katika mahusiano ama usitumie mahusiano mapya kuponya majeraha yako. Jipe muda, tafakari ulikosea wapi, fikiri unawezaje kupona majeraha. Jipe huo muda na nafasi ya kuweza kujiponya ili uwe tayari kumove on, uwe tayari kuanza upya. Na unapopata mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine, basi unaingia na uweledi wa kujifunza mambo mapya, wa kumjua vizuri na wa kuanza upya. Nasemaga kila siku, changamoto ya watu wengi wakivunja mahusiano, wanataka kwenda kuanzisha mahusiano yenye muendelezo wa kile walichoishia kwenye mahusiano yaliyopita. Hapana. Maana ya kumove on sio tu kuendelea ulipoishia, bali kuanza maisha yako mapya mengine na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo athari za mahusiano yaliyopita zisije zikaharibu mahusiano yako mapya. Utakutana na mwanaume wa aina tofauti, jitahidi kumjua huyu mwanaume wa sasa ni mwanaume wa aina gani. Utakutana na mwanaume hana zile tabia za yule aliyopita, kwa lazima ujifunze na uzielewe tabia zake zikoje, naye pia azielewe zako. Wote mjifunze juu yenu na muangalie kwa namna gani mtaadapt mazingira, tabia na kadhalika. Nilishawahi kutoa somo hapa, nimefundisha njia za kuingiliana kitabia. Kama upo na mwanaume ambaye unadhani tabia zenu zimekinzana, haziendani, nilishatoa somo namna gani mnaweza mkazifanya zikaendana. Ukilitafuta utaliona. Kwa hiyo unapoingia katika mahusiano mapya, hakikisha haujaathiriwa na mahusiano yaliyopita. Njoo hapa ukiwa na experience taratibu tu. Labda nitoke nje ya mada kidogo. Kuna mwanamke alipata tabu sana. Alikuwa na date na mtu ambaye alikuwa anamuingilia kinyume na maumbile. Sasa walivyoachana, ameingia katika mahusiano na mtu ambaye ni mcha Mungu sana. Hana hata hayo mambo ya kinyume na maumbile. Sio, unaelewa? Inamuia vigumu. Alinitafuta akaniambia kuna muda inafika anammiss. Tena ni baba watoto wake yule alioachana naye. Anammiss yule baba watoto wake kwa sababu ndio alombikiri nyuma na ndio alomfundisha tabia ya nyuma. Kwa kuna wakati panamuasha, lakini anaogopa kumwambia huyu alikuwa naye sasa, kwa sababu huyu alikuwa naye sasa hayupo interest kabisa na hivyo vitu. Kwa umeona? Kwa ili kuweza kumudu mahusiano mapya ni lazima usacrifice. Kuna mambo hata kama umeyazoea vipi, kama unataka kuendelea mbele lazima uyaache, kwa sababu hautopata mwanaume wa aina ile ile uliomwacha. Sio, ushanielewa eh? Kwa hiyo usihitaji tu kwamba mwanaume mpya utakayempata awe vile vile kama waliopita. No, kuna mambo hayawezi kuwa kama yule, lazima wewe usacrifice na ukubali kuyaacha, uanze mambo mapya. Ukiwa umestaki katika eneo la kusema kwamba unajua nini, mimi nishazoea kufilana, huyu afili hawezi kunifurahisha. Haya, unatafuta tena mwingine, mahusiano yamekushinda. Kwa hiyo lazima uangalie pia mahusiano yaliyopita yamekuathiri kwa namna gani na namna gani unaweza ukajitibu wewe mwenyewe binafsi ili kuwa tayari kupokea mambo mapya kwa mtu mpya na kujuana zaidi na kumove on. Kwa hiyo jambo la pili linalosababisha watu wengi kushindwa kudumu katika mahusiano mapya ama kushindwa kudumu katika kila mahusiano ni athari za mahusiano yaliyopita. Sasa nini ufanye? Ni kubadili ama kujiponya majeraha yako uliopata kutoka katika mahusiano yaliyopita. Ujiponye ama ukubali kuachana na zile athari zilizotokea katika mahusiano yako yaliyopita na ujiweke mpya na tayari kuyaruhusu mapya ya kujie katika maisha yako. Lazima usacrifice baadhi ya vitu katika ile eneo. Sawa sawa eh? Yes, kama mwanzo alikuwa anakupa zawadi, wa mwanzo alikuwa anafanya vitu vizuri vingi, huyu wa sasa bado, mpe muda, jua nini, mtazungumza na mtajikuta mna move on na mnaendelea kuwa na maisha mazuri sana. Twende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu linalosababisha watu kushindwa kudumu kwenye kila mahusiano yao ni mapenzi ya kesho. Mapenzi ya kesho nikimaanisha kwamba watu wanashindwa kuishi katika uhalisia wa sasa na kutatua changamoto zinazotokea hivi sasa kwa matarajio ya kesho itakuwa bora kuliko leo. Na hii tabia nimekuwa nikiizungumza sana. Limetokea tatizo katika mahusiano yako, badala ya kukaa na kulitafakari, kudiskasi tatizo limetokeaje, kwa namna gani mnaweza mkaliepuka kesho lisitokee tena, mnaombana msamaha. Bwana nisamehe, nimeteleza, bwana nisamehe. Mnasameana, imekwisha. Mnasameana, imekwisha. Bila kutafakari ama kujadili tatizo lile limetokeaje tokeaje na kwa namna gani mnaweza mkalitatua. Watu wengi hawajadiliki matatizo yaliyotokea. Watu wengi wanadhani msamaha ndio mwisho wa matatizo, lakini no. Msamaha sio mwisho wa matatizo. Msamaha ni ile namna Waswahili wanasema funika kombe mwanadamu apite. Mmelifunika tu tatizo, lakini bado lipo. Kwa hiyo kuwe na tabia ya kutoamini kesho itakuwa bora, bali leo ikiwa bora ndio kesho itatengenezwa kuwa bora. Lakini pia kuna ugonjwa wa imagination. Hutaki kutafasiri ukweli wa mahusiano yako ya sasa, ukiamini ama ukijifariji na picha ya baadaye, kwamba baadaye tutakuwa na nyumba yetu, baadaye tutaishi maisha bora sana, baadaye mimi na mume wangu tutakuwa na watoto wazuri, baadaye tutakuwa na furaha, baadaye. Usianze kuwaza baadaye. Akinioa, atanioa tu, akinioa subiri nipambane, haya maisha yataisha, akinioa tutaisha. Nikimbebea mtoto, akiwa na mtoto tutaisha. Unatafuta vitu ama visingizio vya kukusababisha uendelee kuvumilia katika mahusiano ambayo sio sahihi pengine, ama yanayokufanya uachane na kutatua migogoro iliyokuwa sasa kwa kuamini baadaye, ama ukishazaa ama ukishaolewa ama baada ya vitu vitakuwa sawa. Hapana. Lazima uishi katika uhalisia. Lazima kila changamoto inayotokea leo uitatue. Lazima kila unachotaka kiwepo leo kifanyike. Na wapo watu wanaingia katika mahusiano na mtu ambaye kiukweli ukimuona tu hivi unasema huyu mtu hafai. Wapo watu unamwangalia huyu mwanaume unasema mwanaume malaya sana. Unamwangalia mwanaume unasema mwanaume ni mtu mbaya sana. Unamwangalia mwanamke unasema huyu ni mbaya sana. Lakini bado unaingia naye katika mahusiano. Kwa nini? Unaamini atabadilika. Kesho atabadilika tu. Wakati ulikuwa na nafasi ya kusema okay, ndio ile nilisema vipaumbele vyako. Wa kusema okay, ana kila sifa, lakini moja ya sifa muhimu ni upendo, amani na furaha. Ana hivi vitu vyote ninavyovitaka, lakini hawezi kunipa amani, hawezi kunipa furaha, hawezi kuniheshimu, hawezi kunipenda. Hivi ni vya msingi zaidi kuliko huo muonekano, kuliko hiyo fedha, kuliko hiyo nafasi, kuliko huo umaarufu. Umeshindwa kutengeneza majibu wakati huo. Unasema subiri tu niingie naye katika mahusiano, atabadilika, nitambadilisha. Sasa unaingia katika mahusiano, mnakutana na zigizaga hizo tena, fujo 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 fujo, mahusiano hayadumu, mnaachana. Wapo watu wameingia katika mahusiano wiki na wiki hiyo wameachana, mwezi na mwezi huo wameachana, na hajastuka kwa sababu ni vitu alivyotegemea. Alisema mwanaume huyu nimemshinda. Tena mtu anakujibu kabisa, bwana nimemshindwa bwana kabisa.
Sasa ni heri ubaki kuwa single kwa muda fulani, lakini unaposema naingia katika mahusiano, basi unaingia na mahusiano na mtu ambaye unaamini na una matumaini naye from the beginning. Nitakuelewa ukisema mwanzo unamuona ni mtu bora, afu baadaye ukaja kugundua sio mtu bora, kuliko mwanzo unamuona sio mtu bora ukadhani baadaye ndo atakuja kuwa bora. Hilo ni kosa. Kwa hiyo nini ufanye katika hii changamoto ya jambo la tatu? Ni lazima uhakikishe unatazama mambo katika leo. Hakikisha kama kuna changamoto zinatokea leo unazitatua leo na sio kungoja kesho. Hakikisha unapata majibu katika kila changamoto zinazotokea. Usikubali tu kujizima data kusema kuna kesho. No. Kila kinachotokea kitafutie majibu kwamba hichi kimetokana na nini na kwa namna gani tunaweza kukabiliana nacho na kwa namna gani kinaweza kifanyaje kikakwisha. Sio kungoja kesho. Pia acha kutengeneza picha za kujidanganya ama kujifariji juu ya kesho ikiwa leo ni mbovu. Sawa? Dili na leo yako, itengeneze leo yako, ndio itatengeneza kesho yako. Kama leo ni mbovu, kesho haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo naombeni muishi sasa, sio katika imagination, sio katika kesho. Hiyo ni moja ya changamoto inayofanya mahusiano mengi yasidumu, kwa sababu watu wanaamini kesho itakuwa bora na kujisahau, kushindwa kuifanya ama kutatua migogoro ya sasa ambayo ndio inaweza kutengeneza kesho kuwa bora. Na matokeo yake wanaisubiri kesho, kesho haitokei, mahusiano yanavunjika kwa sababu kuna vipolo vingi vya ugomvi, vipolo vingi vya makosa, vipolo vingi vya utovu wa nidhamu vishatokea na kujijenga, vinaenda kuharibu mahusiano yao kwa sababu walivifunika pasi na kuvimaliza. Twende kwenye jambo la nne linalosababisha watu wengi kuvunja ama kushindwa kudumu katika kila mahusiano wanaokuwepo. Jambo la nne linalosababisha watu wengi kushindwa kudumu katika kila mahusiano yao, nataka ujiulize kwa sababu ni swali tu hili. Je, wewe ni sahihi? Kila mtu anapoamua kutafuta mwenzake wa maisha, waga tunatafutaga watu sahihi. Nani atanifaa? Nani atanifurahisha? Nani atafanya vile ninavyotaka? Nani atakuwa vile ninavyotaka? Nani atanipa amani na kadhalika. Lakini hatujawahi kufikiria ama kujitazama sisi katika hiyo situation ya sisi kuwa tunatoa amani, sisi ya kuwa tunatoa furaha, sisi ya kuwa wasikivu, sisi ya kuwa ni wenye heshima, sisi wa kuachana na upuuzi na kufuata yaliyokuwa ya msingi. Hatujawahi kujitazama katika hiyo eneo. Tunataka tutazame katika mapokeo. Sisi tunataka tupokee mazuri, sio kutoa mazuri. Kwa lazima ujitafakari pia, wewe ni sahihi? Wewe sio malaya? Wewe sio muongo? Wewe una tabia njema? Kwa lazima pia ujue mwenzako anahitaji watu wa namna gani, ama anahitaji mtu wa namna gani, ama anataka nini katika mahusiano. Nishawahi kusemaga mahusiano sio kuhusiana tu, mahusiano ni malengo, ni maagano, ni maono. Lazima ujue pia mwenzako anataka mwanamke wa aina gani, anataka mwanaume wa namna gani, anataka nini katika mahusiano, anataka mahusiano yamfanyie nini, anakuhitaji wewe uende kusaidia nini, kuongeza nini katika maisha yake. Kwa lazima ukijua mwenzako pia anachokitaka, utazame na wewe unakileta, unakitoa kwa mwenzako. Kwa hiyo nini ufanye katika hii changamoto ya kujitafakari, kujijua kama wewe ni sahihi pia kwa mwenzako? Cha kufanya ni lazima ujitathmini pia kwamba vile unavyotaka mwenzako awe, wewe upo. Na hapa mara nyingi nikikwambia hivi unachukulia yale ya bayana tu kwamba utafanya mazuri anayoyaona, ila nyuma ya mgongo bado unaendelea kufanya mabaya. Na uhakika wewe leo unamsaliti mpenzi wako, upo na mwanaume mwingine au upo na mwanamke mwingine, lakini kwa sababu yeye hajui, unahalalisha huo usaliti, na wewe unajiona mwema tu kwa sababu wewe ndio umemfumania mwenzako leo. Ukimfumania mwenzako unapiga makelele, nishachoka, nishachoka. Ushachoka wewe, uko na mmoja tu. Unajikuta umemfumania mwenzako unalalamika sana, makelele, jamani nishachoka, wanaume wote mbwa, wanaume wanawake wote malaya. Kelele zinakuwa nyingi, lakini ukweli wa nafsi yako na wewe pia ulikuwa unamsaliti mwenzako, ila tofauti yenu tu wewe hujabambwa. Kwa lazima pia na wewe utafakari, wewe pia sio msaliti. Anaweza asijue kama unamsaliti, lakini wewe ndio unajua ukweli wa nafsi yako, yale ya siri na yale ya bayana. Kama ndani yako kuna siri ya kwamba wewe ni muongo, wewe sio mwaminifu, wewe ni msaliti, pia wewe sio sahihi kwake. Kwa kuna wakati pia kutokuwa sahihi kunaweza kumsababisha mwenzako kuliona hilo na kukuacha. Kwa hiyo nini ufanye? Ni kujihakikishia pia wewe upo sahihi. Unapokuja kulalamikia mimi juu ya usaliti wa mwenzako ama juu ya mapungufu ya mwenzako na makosa ya mwenzako, lazima pia uhakikishe na wewe ulikuwa na mapungufu ama ulikuwa hauna. Na je, uliyarekebisha hayo mapungufu? Kwa utakapojua mapungufu yako, jikamilishe ili uwe sahihi kwake. Then unachotakiwa kukifanya kingine ni kujua anachokitaka yeye. Kisha ufanye pia anavyotaka yeye. Na uhakikishe yeye anajua unachotaka na yeye afanye unavyotaka. Kuliko kuhisi tu kwamba unataka furaha tu, unataka amani tu, no. Lazima pia uaddress unataka maisha namna gani.
Na wewe uwe miongoni mwa watu sahihi unaowatafuta, wewe uwe mmojawapo. Ndio pale niliposema usione tu kila mtu anayekuacha ndo ana matatizo, na wewe pia angalia, je, matatizo yako yako wapi, kisha yarekebishe na ujiboreshe. Huyu anayekuacha atakuacha, utajitengeneza katika ubora wa kesho, atakukuta bora zaidi. Hivyo basi hata kama unaachika achika achika huku unaendelea kuwa bora. Sio unaachika baada ya miaka 10 tukirudi tunakukuta Mwajuma yule yule, mdomo hujaisha, uchafu hujakuisha, uvivu hujakuisha, kupika bado hujui, yani bado unakuwa yule yule miaka yote. No, tunaenda huku tunabadilika juu ya tunavyojua mapungufu yetu na tunavyoyarekebisha. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Sawa, twende kwenye jambo la tano. Jambo la tano ni muhimu zaidi sana sana. Jambo la tano linalosababisha watu wengi kushindwa kudumu katika kila mahusiano wanaojihusisha ni mchango wanaotoa katika mahusiano hayo. Leo nataka nikupe challenge. Wewe una mchango gani katika mahusiano yako uliokuwa nayo? Hii nataka liwaendee sana wanawake, kwa sababu najua wanaume wana mchango moja kwa moja, watakupa hela, watakusaidia mambo yako. Sawa, nataka nimuulize mwanamke, wewe mwanamke una mchango gani kwa mwanaume uliyekuwa naye? Lazima uhakikishe unaongeza thamani katika maisha ya mwenzako. Lazima uhakikishe unakuwa msaidizi wake. Lazima uhakikishe unakuwa mshauri wake. Na ili kuyatimiza hayo ni lazima uelewe mume wako anajihusisha na nini. Lazima uelewe nyakati anazozipitia mume wako, changamoto anazopitia mume wako. Lazima uwe naye bega kwa bega, kuwa sehemu ya maisha yake. Sio kuwa tu sex toys. Na ndio maana hapa kuna somo nishawahi kulitoa, una nini tofauti na tendo la ndoa? Usijione wewe mwanamke tu kwa sababu unampa tendo la ndoa basi ndio ushamaliza. No. Tendo la ndoa mwanaume anaweza akalipata popote pale. Siku hizi tendo la ndoa ni shilingi 3000 unapata. Na wapo wanawake wanakupa bure kabisa. Kuna style mpya imeingia hiyo. Trailer inaitwa trailer. Mwanamke anakupa kabla hujakojoa ana stop anakwambia ukiwa fresh utanitafuta 20,000 tu 3000 2000. Kwa hiyo siku hizi watu wanapewa hadi matrailer, my friends. Ya bure kabisa, free. Anapewa mtu anapiga free ili aonyeshwe trailer kwamba ukinipa hiyo 3000 yako nitakupa mambo zaidi ya haya. Kwa hiyo tendo la ndoa limekuwa very cheap these days. Lazima uhakikishe una cha zaidi na tendo la ndoa. Sasa ji challenge, mchango wako ni upi kwa mwenzako? Kwa kama ukijikuta huna mchango wowote, wewe kila ukipiga simu ni kibomu tu, kila ukitafutwa wewe ni kugongwa tu, kila basi jua upo katika dalili ya kwamba siku atakuchoka ama siku atakapochoka kukutumia atakuacha. Sawa eh? Kwa hiyo ukijiona huna mchango kwa mwenzako, miaka nenda miaka rudi, jihesabie tu wakati sahihi utafika, utaachwa. Sawa sawa eh? Hayo ni mambo matano yanayosababisha kwa kiwango kikubwa sana kuvunja kila mahusiano unayoingia. Kwa hiyo leo kama umenisikiliza, najua utatafakari na utayatazama haya mambo na utajipiga msasa pale unapohitaji kujipiga msasa. Naamini kuna faida kubwa sana umeipata kupitia hii somo. Na kuomba uniandikie ulichojifunza, ulichoelewa na nini utaenda kukibadilisha kuelekea mahusiano yanayokuja ama haya mahusiano ya sasa uliokuwa nayo. Pengine upo katika mahusiano ambayo yako kwenye danger hivi, kutokana na leo nilisoma nilokupa, sasa utaenda kuyarekebisha na kuyafunga na kuyakazia vizuri zaidi. Nategemea uniandikie hapo ulichojifunza, lakini pia kwa yule anayehitaji ushauri zaidi, basi anitafute kwa namba yangu ya simu 0659 15 23 33. Nitafute huko, tutazungumza vizuri, tutapiga story zaidi. Lakini kabla hujanipigia, na waombeni jamani, kwanza unitumie message WhatsApp. Jitambulishe wewe ni nani, unatokea wapi, jina lako, changamoto yako. Then kutokea kule tutazungumza na kuona kama kuna ulazima wa kupigia na simu ama kuna ulazima wa kutatua matatizo kwa namna gani, tutaongea pia kutokea kule. Maanake nikiziruhusu simu nashindwa hata kufanya kazi nyingine jamani. Kwa hiyo nitumieni message WhatsApp, na mimi nikiwa napata muda na kuwa nazipitia na nazisoma na namtafuta mmoja mmoja, tunazungumza, tunarekebishana, tunashauriana. Hadi wakati mwingine tena, mimi naitwa Mombeki Crispin, ni mshauri, yaani ni mwalimu wa mahusiano. Bye bye.